إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. وبعد، عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله. Ndugu Waislamu, nakuhusieni na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Almahabbatu lillahi azza wa jalla aslu al-ubudiyyati wa ta'a. Kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala ndio asili ya utumishi wa mja mbele ya Mola wake na utiifu. Mapenzi ni hisia nyeti kubwa. Allahu azza wa jalla anapenda nyoyo zielekezwe kwake, mahabbatan wa ta'dhiman wa ijlalan wa khawfa, kwa kumpenda na kumadhimisha na kumwogopa. Almahabbatu tu'tabaru min ajalli alibadat wa a'dhami ta'at. Mahaba ni katika ibada kubwa zinazofurahisha mbele ya Allah azza wa jalla, kumpenda Allah jalla wa ala. Wa huwa alghafuru alwadud. Allah anasema na yeye ndiye mwingi wa kusamehe na ndiye alwadud. Alwadudu ana mapenzi makubwa kuwapenda waja wake, na tafsiri ya pili anapendwa sana na waja wake. Hiyo ndiyo Suratul Buruj. Na katika Suratu Hud imekuja inna rabbi rahimun wadud, hakika Mola wangu mlezi wangu ni mwenye kuhurumia waja wake. Wadud ana mapenzi makubwa juu ya waja wake, lakini pia anapendwa sana na waja wake wenye iman. Ya ayuha linsan ma gharraka birabbika alkarim, ewe mwanadamu kilichokudanganya ni kipi juu ya Mola wako Karim? Alladhi khalaqaka fasawaka faadalak, ambaye amekuumba akakusawazisha akakufanya katika halatul i'tidal, hali ya uwiano katika kiwiliwili chako. Fi ayi suratin ma shaa rakabak, katika umbile lolote na sura yoyote ingetaka angekuumbia nayo. Allahu azza wa jalla ni mwenye ukarimu na mwenye fadhila, na kwa sababu hiyo waja inawapasa wampende Mola wao. Anasema subhanahu wa ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu man yartadda minkum an dinihi fasawfa ya'ti Allahu biqaumin yuhibbuhum wa yuhibbunah, enyi muloamini, yeyote atakayerejea nyuma akaacha dini yake, basi Allah atawaleta watu wengine ambao yeye anawapenda na wao wanampenda. Msingi wa mahaba ni msingi muhimu. Mahaba ni kitu kina thamani katika dini yetu, ni jambo kubwa na ndio lenye kheri. Walladhina amanu ashaddu hubban lillah, Allah anasema na wale walioamini wanampenda zaidi Allah jalla wa ala. Al-Hasan al-Basri anasema iddaa qaumun mahabbata Allah fabtalahum Allah bihadhihi al-aya, kuna watu walijidai na wao wanampenda Allah, Allah akawajaribu kwa aya hii, aya ya Alu Imran, qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum. Sema ya Rasulullah, waambie ikiwa nyinyi mnampenda kweli Allah, ikiwa mnampenda kweli basi nifuateni mimi mtume wake. Allahu jalla wa ala naye atakupendeni. Kumpenda Allah azza wa jalla sio shani kuliko kupendwa na yeye, kama alivyosema Ibn al-Qayyim, laisa sha'nu an tuhibba Allah walakinna sha'na an yuhibbaka Allah. Shani si kumpenda Allah tu, bali shani yeye kukupenda. Unaweza ukampenda lakini yeye asikupende, lakini kila aliyependwa na Allah naye pia amempenda Mola wake subhanahu wa ta'ala. Kwa kuna waja wa Allah wamempenda lakini wao hawakupendwa, kwa sababu wamepita njia sio, haikupelekea katika kupendwa na Allah azza wa jalla. Lakini wale waliopendwa na Allah wamebadilishana mahaba baina yao na Mola wao, wao wamempenda naye akawapenda. Fasawfa yati Allahu biqaumin yuhibbuhu wa yuhibbuna, ikiwa watu wataacha Uislamu wao, Allah atawaleta wengine, yeye anawapenda nao wanampenda, wao ni kwa ajili ya Allah azza wa jalla. Basi ndugu zangu Waislamu, miongoni mwa sababu za kupendwa na Allah, taatu rasul wattibauhu, kumtii mtume na kumfuata, lakini pia taqwa na kitendo cha al-ihsan, hali kadhalika kurejea kwa Allah kwa tauba, na pia kujitahirisha kwa wingi na amali ya subira.
Na tawakkul na uadilifu. Na hao wote zimekuja aya mbalimbali katika Al-Qur'an kwa Allah anawapenda. Inna Allaha yuhibbul muttaqin, mara anasema inna Allaha yuhibbul muhsinin, na hivyo hivyo at-tawwabin na al-mutatahirin na as-sabirin na al-mutawakkilin na al-muqsitin, waadilifu hao al-muqsitin, waadilifu katika jamii, waadilifu katika familia zao, wanapendwa mbele ya Allah azza wa jalla. Wa in ta'uddu ni'mata Allahi la tuhsuha, na mkizihesabu neema za Allah hamwezi kuzidhibiti, ni nyingi sana. Neema hizo mja akizizingatia atampenda Mola wake, na ndivyo inavyotakiwa iwe sala na siyam na amali ya haji na nyinginezo, amali ambazo mwanadamu anatoa wakati wake wenye thamani, anaacha mapumziko yake ambayo anayapenda kama vile usingizi, anauacha kwa ajili ya qiyamul layl au salatul fajr, au sehemu ya mali yake kwa ajili ya zaka na sadaka, au anaiacha nchi yake ambayo anaipenda anakwenda kwa ajili ya haji kwa masiku kadhaa, hajan lillah, kenda kwa ajili ya haji, hapo familia yake, biashara yake, na bali katoa mali yake na wakati wake, kenda kwa ajili ya alhaj. Zote hizo amal zinafanywa kwa msingi wa mahaba, si kwa tabarrum na tadajjur, si kwa kero wala tafrani na kwamba itakuwaje tena lazima tunitende ibada hii kwa sababu ni faradhi nisije nikaadhibiwa. Hapana, bali msingi mkuu wa amal ni mahabbatullah. Yeye ndiye amekuumba, amekuruzuku, akakuongoza kukupa Uislamu, akakustiri, akakupa muafa. Muafa manake usalama wa afya yako na neema zako mbalimbali. Wa amhalak, na akakupa wakati, hakukupatiliza haraka kwa adhabu. Uliasi maasi mbalimbali, angeichukua roho ndani ya maasi yale ingekuwaje? Wa qabila taubatak, na akakubali toba yako. Wa ajaba da'watak, akaitikia dua zako mbalimbali. Wa ghafara dhanbak, na akasamehe makosa yako. Wa dafa anka albala, na akakuondoshea mabala na ni'am wa ni'amun wa ala, neema nyingi la tuaddu wala tuhsa, haziwezi kudhibitiwa. Wama bikum min ni'matin famin Allah. Allah anasema na neema mlionayo yoyote ile asili yake imetoka kwa Allah. Na katika Al-A'raf anasema wa rahmati wasi'at kulla shay, na rehma zangu zimekienea kila kitu. Rehma za Allah subhanahu wa ta'ala zimeenea katika kila kitu. Tumerehemewa, tumepatiwa neema mbalimbali, na kuumbwa ni katika neema kubwa. Asili ya neema alizozipata mwanadamu duniani, mke mzuri, watoto wanaomfurahisha, na biashara na mali na magari na majumba, asili yake al-khalq, kaumbwa. Asingekuwepo duniani asingezionja hizo neema. Nabi ibadi anni ana al-ghafuru rahim wa anna adhabi huwa al-adhabu al-alim, wapashe habari waja wangu kwamba mimi ni mwingi wa kusamehe na ninarehemu, na kwamba adhabu yangu ni adhabu kali. Haya wanatakiwa wayajue waja ili wamjue Mola wao na wazijue neema zake. Mara moja Mtume yuko na masahaba wake alayhi salatu wassalam, akiwemo Umar na wengineo. Baada ya kumalizika vita, mara mama mmoja akawa anamtafuta mwanawe wa kunyonya mdogo, akitaraji kwamba, akidhania kwamba pengine kashasibika katika mazingira ya vita, labda kakanyagwa na farasi au yamemfika madhara haya au yale, hamuoni mtoto mdogo wa kumnyonyesha. Alipomuona kwa furaha kubwa akamchukua akamkumbatia. Mtume akapatiliza katika tukio lile, akawauliza masahaba radhiallahu anhum, je, nyinyi mnadhania kwamba mama huyu anaweza akamtia mwanawe katika moto? Umewashwa moto mahala akakitumbukiza kitoto chake kile? Wakasema hapana, wallahi ya Rasulullah. Akasema lallah arhamu biibadihi min hadhihi biwaladiha, basi nakwambieni wallahi Allah ana huruma zaidi na waja wake kuliko hata huyu mama kwa wanawe. Mahaba makubwa kiasi gani! Ni katika sababu kubwa inayompelekea mja kumpenda Mola wake, akimjua biasmaihi lhusna wa sifatihi lula, kwa yale majina yake mazuri na sifa zake tukufu, akimjua kwamba Mola wake ni Alghafur na Alwadud, falima la yuhibbuh walima la yawadduh, kwa nini asimpende Mola anayempenda? Kwa nini asimjali Mola aliyemkirimu, aliyempa neema mbalimbali? Mahabbatullah yanazaliwa kwa kumdhukuru Allah, kwa kumtaja, kwa kuisoma Alquran, kwa kumtambua. Anasema Sheikhul Islam, mahabbatullahi aslu kulli amalin min a'mali al-imani wad-din, kumpenda Allah ni asili na chimbuko la kila amali ya dini, hata iman chimbuko lake ni mahabbatullah. Anasema Ibn al-Qayyim rahmatullahi alayhi, la naima lilqulub wala ladhata wala surur wala falaha wala haya Illa bi an yakuna Allahu ahabba ilayhi min kulli ma siwah. Haitokuwa kwamba kuna neema za nyoyo wala ladha ya uhai wala furaha ya maisha wala mafanikio wala uhai wa nyoyo isipokuwa awe Allah azza wa jalla ahabba ilaiha, ni kipenzi zaidi katika hizo nyoyo, min kulli ma siwahu, kuliko chengine chochote. Na pia akasema almahabbatu shajaratun fil qalb, mahaba ni mti ulioota katika moyo. Asluha dhullu lilmahbub, shina lake ni kujidhalilisha na kumnyenyekea huyo mpendwa. Wasaquha ma'rifatuhu, na kigogo chake mti huo ni kumtambua huyo mpendwa. Wa aghsanuha khashyatuhu, na vitawi vyake ni kumwogopa. Wa awraquha alhayau min, na majani yake ni kumwonea haya. Wa thamaratuha taa, na tunda la mti huo ni kumtii subhanahu wa ta'ala. Hayo ni mambo yana mahusiano. Unayempenda hutaki umpoteze, unamtii. Innal muhibba liman yuhibbu mutii, hakika mpenzi kwa ampendaye anamtii. Kwa nini mume yuko tayari kumshughulikia mke na familia yake? Kwa sababu ya chimbuko la mahaba. Mahabbatullahi ana alama. Alama ya kwanza, taqdimu amrihi ala amri man siwah, kulitanguliza jambo la Allah kuliko jambo lolote. Matamanio yakakaa nyuma, amri ya Allah ikakaa mbele. Na ndio maana walinyanyuka mitume usiku wakasali, ndio dabu salihin. Na mtume wetu Muhammad alayhi salatu wassalam, ule muda ambao yakhlu alhabibu bihabibatihi, mpenzi anakaa faragha na mpenzi wake, ananyanyuka anasali qiyamul layl hatta tatafatara qadamah, mpaka miguu yake inapasuka, mahabbatan lillah, kwa kumpenda Allah azza wa jalla. Kutanguliza alipendalo Allah kuliko lipendwalo na nafsi, hiyo ni ishara ya mahabbatullah. Mwanadamu akaacha riba, akawacha ulaji wa haramu na dhambi mbalimbali kwa kumtii Mola wake anayempenda. Pia ni katika alama za kumpenda Allah kumtaja kwa wingi. Man ahabba shay'an akthara min dhikrih, anayekipenda kitu fulani wallahi hukukithirisha kukitaja. Ukiona kitu kimejaa katika ulimi wa mtu kinatajwa, basi ni ishara ya kwamba kinapendwa. Ulimi ni kata za nyoyo. Al-alsunu maghariful qulub, ndimi za wanadamu ni kama kata za nyoyo zao. Kilicho ndani ya pipa refu ukawa hukioni kilicho ndani, basi kata itakwambia kuna nini. Ukiingiza kata ukatoa, kama kuna maziwa yatatoka maziwa, na hivyo hivyo kama kuna chengine kitatoka hicho chengine. Ulimi ndugu zangu ni ishara ya kilichomo ndani ya moyo, na ndio maana Allah azza wa jalla akasema qad badatil baghdha'u min afwahihim, uadui na chuki umedhihiri kupitia vinywa vyao. Wama tukhfi suduruhum akbar, na kile kilichofichwa na nyoyo zao ni kikubwa zaidi. Ikiwa ulimi unadhihirisha kilichomo ndani ya nyoyo, basi dhikrullah chimbuko lake ni mahabbatullah. Kama ambavyo hiyo dhikri pia inaongeza mahaba juu ya Allah azza wa jalla. Anayemdhukuru Allah akatafakari akisemacho, akatafakari maana na ujumbe wa ile dhikri, atampenda Allah azza wa jalla. Ni katika alama za kumpenda Allah kuwa na hamu ya kukutana naye, hali kadhalika kumpenda mtume na kumtii na kuwapenda waja wema. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, thalathun man kunna fihi wajada bihinna halawata al-iman, mambo matatu yeyote atakayekuwa nayo huyo ameshauonja utamu wa iman. La kwanza, ampende Allah na mtume wake kuliko chochote. La pili, akimpenda mja ampende kwa msingi wa dini na iman na takwa, ampende kwa ajili ya Allah si tu, si kwa ajili ya jingine. Na la tatu, achukie kurejea katika hali aliyokuwa nayo ya kufru na maasiya kuliko anavyochukia kutupwa katika moto. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ya Abi Huraira, idha ahabba Allahu abdan, Allah akimpenda mja, nada Jibril, humwita Jibril, faqal, akamwambia inni uhibbu fulanan fa ahibbah, Jibril mi fulani nampenda na wewe mpende. Fayuhibbahu Jibril, Jibril anampenda. Thumma yunadi fi ahli samaa, kisha naye anatangaza kwa viumbe wa mbinguni. Jibril anasema inna Allaha yuhibbu fulanan fa ahibbuh fayuhibbuhu ahlu samaa, jamani Allah anampenda fulani, basi na nyie mpendeni. Viumbe wa mbinguni wanampenda. Thumma yudau lahu alqabulu fil ard, kisha mja huyo anaekewa kukubalika katika ardhi. Allahu azza wa jal humpatia mja huyo alqabulu fil ard, kujibiwa na kukubaliwa ardhini, na wa ardhini nao wanampenda. Anas ibn Malik anasema mtu mmoja alimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, mata saa ya Rasulullah, kiyama ni lini? Lini kitasimama kiyama? Akasema, wa madha a'dadta laha, kwani wewe umeandaa kitu gani kwa ajili ya kiyama?
Akasema, ma a'adadtu laha min kathiri salatin wala siyamin wala sadaqa, mimi sikuandaa sala nyingi wala siyamu nyingi wala sadaka nyingi, walakini uhibbu Allah wa rasulah, lakini nampenda Allah na mtume wake. Akasema alayhi salatu wassalam, anta ma'a man ahbabt, wewe utakuwa na yule umpendaye. Hadithi ameipokea Imam Bukhari na Muslim. Anas anasema, fama farihna bishaiin farahana biqauli nabii sallallahu alayhi wasallam, anta ma'a man ahbabt. Wallahi hatujawahi kufurahi juu ya kitu chochote kama furaha yetu siku ile mtume aliposema wewe utakuwa pamoja na umpendaye. Anas anasema, fa ana uhibbu nabii wa Aba Bakrin wa Umar wa arju an akuna ma'ahum bihubbi iyahum wa in lam a'mal bimithli a'malihim, basi nakwambieni mimi nampenda mtume, nampenda na Abu Bakar na Umar, na ninatarajia nitakuwa nao kwa kuwapenda, ingawaje sijayafanya kama walioyafanya wao, kwa sababu nawapenda na mtume kashaniambia mtu atakuwa na mpendaye, basi na hakika nawapenda, hisia ya moyo wangu naijua. Na kwa hilo akajibashiria Anas akitarajia atakuwa nao siku ya Kiyama. Uhibbu salihina walastu minhum la'alli an anala bihim shafa'a wa akrahu man tijaratuhu almaasi walau kunna sawa'an fil bida'a. Anasema al-Imamu Shafi'i kwa ule unyenyekevu wake, anasema uhibbu salihina walastu minhum, nawapenda waja wema ingawaje mimi si miongoni mwao. La'alli an anala bihim shafa'a, huenda nikapata uombezi kupitia wao. Wa akrahu man tijaratuhu almaasi, na namchukia yule biashara yake baina yake na Allah ni maasi. Walau kunna sawaan fil bidaa, ingawaje mimi na yeye tuko sawa katika bidhaa moja. Ndugu zangu Waislamu, mahabbatullah ndiyo shina la kheri na furaha ya maisha na ladha ya uhai. Wanasema wenye hekima, kullu man tuhibbu tufariquhu, kila umpendaye utaachana naye. Hata Jibril alipokuja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam alimwambia, ahbib man shi'ta fa innaka mufariquhu, mpende umpendaye kwa siku utaachana naye. Lakini kuna mpenzi mmoja huyo, ma'aka fi dunya wa fil qabr wa ma'aka fil akhirah, yuko na wewe duniani, kaburini na akhira, anazijua hali zako. Yunus ibn Matta wakati yumo ndani ya tumbo la samaki, mpenzi wake anaijua hali yake. Kama kuna wengine walifichikiwa na hali ya Yunus, familia na wengineo, basi Rabbu wake ambaye anampenda zaidi anamjua na alimtoa katika dhiki ile. Ndugu zangu Waislamu, mpenzi wa kweli ni yule ambaye yuko na wewe duniani, kaburini na akhira. La yansaka idha nasiyaka al-akharun, hatokusahau akikusahau wengine. Azawjatu qad tuhibbu ghairak, mke anaweza akaolewa na mwingine akampenda mwingine asiyekuwa wewe, na watoto humsahau baba yao. Walakin ar-rabb alwadud, lakini yule Mola mwenye mapenzi ya kweli, la yansa abdah. Ndugu zangu Waislamu, huyo ndo wa kumshika. Madha faqada man wajada Allah, amekosa nini atakayempata Allah? Wa madha wajada man faqada Allah, na amepata nini aliyemkosa Allah? Nasalullah hubbahu wa nasalu wuddah wa nasaluhu an yaj'alana min almuqarrabina indah. Ikhwani fillah, hii ndio fursa ya kutengeneza mahaba kwa kukumbuka zile neema zake juu yetu, kutuumba na kuturuzuku na kutuneemesha, na kubwa lao ni neema ya Uislamu. Kawanyima wengi kanipa mimi na wewe mahabbatan, kwa kutupenda, wa tawfiqan, na kwa kutupa tawfiq. Aqulu ma tasma'una wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu wa ba'd. Ibadallah, kuna adiyatun ma'thura, dua zilizopokelewa kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuomba dua ya kheri ni jambo la kheri, lakini dua ikiwa imetoka katika kinywa cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, falabdu yahsulu ala amrain, mja hupata mambo mawili. La kwanza, thawabu na ujira wa kufuata sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, amemfuata akaomba alichokiomba Mtume. Na la pili ni dua hiyo. Kwa hiyo dua nyingine ni dua tu, lakini duaun masnun, ndani yake kuna dua na kuna sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bwana Abdullah ibn Abbas anasema Mtume alikuwa akiomba mara nyingi, Allahumma inni as'aluka hubbak wa hubba man yuhibbuk wal amala alladhi yuballighuni hubbak, Allahumma ij'al hubbaka ahabba ilayya min nafsi wa ahli wa min alma'i albarid. Hii ni dua Mtume alikuwa akiomba katika hadithun thabit.
Alikuwa akisema alayhi salatu wasalam, Mola wangu ninakuomba nikupende, wa hubba man yuhibbuk, na kumpenda anayekupenda, wal amal alladhi yuballighuni hubbak, na unipe amali ambayo itanifikisha katika mapenzi yako. Allahumma ja'al hubbaka ahabba ilayya min nafsi wa ahli, Mola wangu jalia mapenzi nikupendayo iwe ni makubwa zaidi kwangu kuliko kuipenda hata nafsi yangu na familia yangu. Wa min alma'i albarid, na kuliko hata maji baridi. Walitaja maji baridi kwa sababu wao waliishi katika mazingira ya joto, ndani ya jangwa kavu, katika siku za saif, joto kali. Pale maji baridi huwa yana thamani kuliko chochote duniani, lakini mahaba ya Allah yalizidi kila kitu kwao, na hajajipendekeza mja kwa Mola wake kuliko yale ya lazima kwanza, ya lazima kutendwa na ya lazima kuachwa. Akatenda wajibat, akawacha muharramat. Anasema katika alhadith alqudsi, ma taqarraba ilayya abdi bi ahabba ilayya mimma aftaradtuhu alayhi, hajajikurubisha mja wangu kwa jambo lipendalo zaidi kuliko yale ya faradhi nilomfaradhishia. Thumma la yazalu yataqarrabu ilayya bin nawafil, kisha ataendelea kujikurubisha kwa sunan, hatta uhibbah, mpaka nitampenda. Akishakuwa kipenzi wa Allah akawa walii, dua yake hujibiwa, hupewa ulinzi na Mola wake, haja zake hukidhiwa, kwa sababu kawa karibu na Allah azza wa jal. Mmoja katika waja wema waliopita anasema, lau ya'lamu almuluku wa abna'u almuluki ma nahnu fihi min ladhati mahabbati llah lajaladuna alayhi bisuyuf, lau wafalme wangejua na watoto wao ile neema tulionayo sisi ya kumpenda Allah na ile ladha ya uhai ya kuwa karibu na Allah azza wa jal, wafalme wangetupiga panga. Hao ni maulama waliopita wanasema hayo maneno, maana yake kwamba walipata ladha ndani ya nyoyo zao za mahabbatullah walqurbu minhu subhanahu wa ta'ala. Ni neema asiyoweza kupokonywa mja kwa sababu imo ndani ya moyo wake, mahabbatullahi walqurbu minhu, kumpenda Allah na kuwa karibu naye. Nas'alullah birahmatihi wa fadlihi wa judihi an yarzuqana mahabbatahu walqurba minhu wa an yaj'alana min almuqarrabin alathhar. Allahumma ya hayyu ya qayyum ya dha aljalali walikram ya qarib ya mujib, Allahumma arzuqna hubbak wa hubba amalin yuqarribuna ila hubbik. Allahumma ma razaqtana mimma nuhib faj'alhu quwwatan lana fima tuhib, wa ma zawaita 'anna mimma nuhib faj'alhu faraghan lana fima tuhib. ارزقنا اليقين والثبات على الدين إلى يوم الممات والدين يا أرحم الراحمين. نسألك أن تشفي مرضانا وأن ترحم موتانا وأن تصلي وتسلم على رسولنا. اللهم اهدنا واهد بنا واجعلنا هداة مهتدين. اللهم ارزقنا الأمن والأمان والسلامة والإسلام واحفظنا بحفظك. اللهم احفظ بلاد المسلمين، اللهم احفظ المسلمين في كل مكان. اللهم إننا نسألك إله الأولين والآخرين أن ترحم قلوبنا بالإيمان واليقين. اللهم نسألك إله الأولين والآخرين أن ترزقنا التوحيد والإخلاص، وأنت المثبت وأنت المعين. اللهم ثبت قلوبنا على دينك يا مقلب القلوب، ثبت قلوبنا على دينك. توفنا مسلمين والحقنا بالصالحين. اشفنا من الأمراض والأسقام، واحفظنا من البلايا والرزايا، وأنت المحب الودود. فنسألك أن تودنا وأن تحبنا وأن تملأ قلوبنا محبتك، وأن يكون حبك إلينا أعظم وأحب إلينا من كل شيء. إله الأولين والآخرين، كما جمعتنا هاهنا فاجمعنا في الفردوس الأعلى مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصل اللهم على خير خلقك محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.